Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Maafisa wakuu watatu wa polisi wamesimamishwa kazi baada ya uchunguzi kuanzishwa kuhusiana na sakata ya afisa bandia wa polisi Joshua Waiganjo.
Na shoka limewaangukia mkuu wa polisi mkoa wa Bonde la Ufa John Mbijiwe, kamanda wa kikosi cha kupambana na wezi wa mifugo Michael Rimi Ngugi pamoja na mkuu wa polisi wa Njoro.
Tume inayosimamia utendakazi katika idara ya polisi inayoendesha uchunguzi huo imetwikwa jukumu la uchunguzi wa sakata hii na kamati maalum itakayotoa ripoti yake katika wiki 3 zijazo.
Joshua Karanjahe Waiganjo, polisi bandia aliyelindwa na maafisa wa daraja la juu la polisi, ni mtu aliyekuwa akijulikana hata na wakuu wa polisi. Na hii leo wakuu watatu wa polisi wakiongozwa na mkuu wa polisi mkoa wa Rift Valley John Mbijiwe, kamanda wa kikosi cha kupambana na wezi wa mifugo Michael Rimi Ngugi, pamoja na OCPD wa Njoro Peter Njerudhiga wamesimamishwa kazi na tume inayosimamia utendakazi katika idara ya polisi.
We have interdicted the following officers with immediate effect to allow for thorough and conclusive investigations into this matter. Number one, Mr. John Mbijiwe, who is a Deputy Commissioner of Police and who is also deployed as the Provincial Police Officer of Rift Valley Province. Number two, Mr. Michael Remi Ngugi. Mr. Ngugi is Deputy Commissioner of Police, who is also the Commandant of the Anti-Stock Theft Unit,
Nobody will be victimized, but the truth must be told by all of us.
and the Commission is undertaking a detailed audit of all police officers in the service, an action that will weed out ghost officers.
Kando na hayo, duru zinatuarifu kuwa Joshua Karanjahi Waiganjo anadaiwa kutoa bunduki za polisi kwa wahalifu waliouawa na maafisa wa polisi mjini Nakuru katika jaribio la kutekeleza uhalifu. Mjini Naivasha, baadhi ya wakuu wa polisi walizuru kituo cha polisi alichofungiwa afisa huyo tapeli na kutoa amri ya yeye kufikishwa mahakamani mara moja. Kwa sasa shoka limewaangukia maafisa hao wakuu wa polisi. Tume inayosimamia utendakazi katika idara ya polisi imetakiwa kuweka makali zaidi kisu chake na kumpiga msasa aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere kuhusiana na sakata hiyo nzima. Licha ya kusimamishwa kazi kwa maafisa watatu wa polisi, Wakenya sasa wanataka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wakuu wengine wa polisi ambao wanadaiwa kufahamu yale yote yaliyokuwa yakijiri ndani ya idara za kiusalama. Mohamed Ali, KTN Leo, Nairobi.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya maafisa wakuu watatu wa polisi kusimamishwa kazi ndiyo inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako, ambapo nakuuliza wewe mtazamaji, je, uamuzi wa kuwasimamisha kazi maafisa wakuu wa polisi kutafichua ukweli kuhusu sakata ya polisi bandia? Je, mtazamaji, unadhani uamuzi wa kuwasimamisha kazi maafisa wakuu wa polisi kutafichua ukweli kuhusu sakata ya polisi bandia? Kushiriki ni rahisi, nambari ya rafa 8040 ukianza na neno la au ndio, halafu ambatanisha na ujumbe mfupi. Mwishoni mwa taarifa hizi basi tutaweza kusoma ujumbe wako. Kwako Ali Manzu.
Naam, shukran sana. Twende Baragoi ambako tunaarifiwa kulingana na ile ripoti, huenda tamaduni inayodhaniwa kuwa ya wizi wa mifugo baina ya jamii za kuhamahama ikawa ni njama ya kila wakati kuiba na kuiuza mifugo hiyo kwa faida ya juu. Ripoti ya Baragoi inadhihirisha kwamba maafisa walidhulumiwa kutokana na kuandaliwa kiholela kwa operesheni hiyo. Nazo duru zimetuarifu kuwa maafisa 280 tayari wamegoma kufuatia kuhamishwa kutoka shule ya Baragoi walikokuwa wakipiga kambi na kuelekezwa katika kichaka, na maafisa wengine huko Isiolo kulalamikia ukosefu wa chakula na fedha.
Ripoti hiyo ya Baragoi ambapo maafisa 42 walifariki ilitarajiwa kujibu maswali kuhusu yaliyojiri katika bonde la Suguta. Badala yake kumezuka masuala tele kuhusu uwajibikaji wa maafisa wakuu katika idara ya usalama. Operesheni ya Rudisha Mifugo ilipopangwa kufanyika tarehe hiyo 10 Novemba, kamati ya usalama inadaiwa hawakudhihirisha haja ya kusaidia operesheni, wala hakuna rekodi ya mkutano huo, na hata kamanda mwenye kuongoza operesheni hiyo alikuwa ameipinga. Aidha, ripoti hiyo ya kurasa 51 imethibitisha kwamba maafisa hao hawakuona ujuzi wa kutosha, na kikosi hicho kilipokuwa tayari, maafisa wa akiba 56 walioelewa bonde hilo hawakujitokeza hadi tarehe 9 usiku. Aidha, walipowasili katika bonde hilo, kamanda na kiongozi wa maafisa wa akiba walizozana kuhusu kukomesha operesheni hiyo, kwani huku maafisa hao wakielezwa walikuwa wafumanie wezi wa mifugo 35, kumbe walikuwa 1000, na kuibua tashwishi ikiwa kulikuwa na njama ya kusambaratisha operesheni hiyo, hasa baada ya maafisa hao akiba kutajwa kwamba baadhi walikuwa upande wa Turkana. La kushangaza zaidi, idadi ya maafisa walioshiriki ilikanganya maafisa wakuu wa polisi, kwani ni 108 waliotajwa kuwa walishiriki, lakini jopo lililochunguza waligundua kwamba ni maafisa 132 waliokuwepo Suguta. Aidha, maafisa 27 hawakurekodiwa kwenye orodha iliyoko kwenye kituo cha polisi. Ripoti hiyo ilidhihirisha kwamba kuna njama ya kusambaratisha operesheni hizo ili mifugo hiyo iliyoibiwa iuzwe, tofauti na dhana kwamba wizi wa mifugo ni mwenendo wa kitamaduni ambapo umekuwepo baina ya jamii ya Wasamburu na Waturkana. Kurasa 42 ya ripoti inamtaja meneja wa benki aliyekuwepo katika mkutano wa mipango pamoja na kamishna bandia Joshua Iganjo anayedaiwa kusimamia uuzaji wa mifugo, na kunukuu kwamba huenda alisaliti kwa kuwapasha habari upande wa Turkana kuhusu operesheni hiyo ya kurejesha mifugo 500. Duru zatueleza kwamba kuna hata mawaziri wa eneo hilo wanahusika na wizi wa uuzaji wa mifugo hiyo. Na hali Baragoi bado ni ya kutamausha, kwani maafisa 280 waliohamishwa eneo hilo bado wanashika doria, ingawa walimshambulia kamanda wa operesheni Naibei kwa kuwataka kuhamia kichakani Loru baada ya kupiga kambi katika shule ya Baragoi ambayo sasa imefunguliwa kwa wanafunzi. Miongoni mwa malalamiko yao makuu ni pamoja na kudai kutolipwa marupurupu na kushurutishwa kukaa katika mazingira duni. Vile vile maafisa wa Isolo wanaoshika doria katika eneo la Shaba kufuatia maafa ya Baragoi wanadai kutelekezwa na maafisa wakuu bila chakula wala malipo, wasijue watapiga kambi hapo hadi lini bila mwelekeo. Uozo ambao unajitokeza na kuacha taifa na maswali mengi. Ikiwa askari atadhulumiwa, je, ataweza kuhudumia mipaka ya Kenya vilivyo? Isabella Kituri, KTN Leo.
Naam, tuende kwa taarifa siasa ambapo ule utata uliokuwa unatokota kuhusiana na swala la uteuzi wa pamoja katika muungano wa CORD huenda sasa umepata suluhu. CORD imefutilia mbali uteuzi wa pamoja katika kura ya mchujo itakayofanyika Januari tarehe 17. Miji mikuu Nairobi, Nakuru na Mombasa ndio pekee itafanya uteuzi huo wa pamoja. Uamuzi huu uliafikiwa leo baada ya mkutano wa wabunge wa CORD uliohudhuriwa na vinara wake wawili, Waziri Mkuu Raila Odinga na Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkutano uliofanywa siku ya Jumapili kati ya waziri mkuu na vyama husika vya muungano wa CORD haukufua dafu kuhusu jinsi zoezi la uteuzi wa pamoja litafanyika. Tangu hapo utata uliozunguka suala la uteuzi wa pamoja katika kura ya mchujo itakayofanyika tarehe 17, mgombea urais wa CORD akaamua kutuliza joto la siasa kwa kufutilia mbali uteuzi wa pamoja.
Kutakuwako ODM itakuwa na candidate yake, Wiper itakuwa na yake, Wiper itakuwa na yake, nini kila Ukambani. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi.
Uamuzi huu uliafikiwa katika mkutano na wabunge wa muungano wa CORD ambao pia ulihudhuriwa na makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Sasa imeamuliwa kwamba uteuzi wa pamoja wa CORD utafanyika katika maeneo ya Nakuru, Mombasa na Nairobi.
They have said no, they are not going to participate in joint nominations.
Chama cha Ford Kenya ni miongoni mwa vyama vikuu katika muungano huo vilivyosisitiza kuwa havitashiriki uteuzi wa pamoja katika maeneo ambao wana ufuasi mkubwa.
All Ford Kenya members will have their nominations at their respective county levels.
Miungano mbalimbali imekuwa na matatizo ya kutoa suluhu kwa mizizi yao ya uteuzi, huku muungano wa Jubilee ukikumbwa na mvutano na wanachama wake kufanya uteuzi kwa misingi ya kugawa maeneo mbalimbali humu nchini kwa vyama tanzu vya TNA na URP. Huenda mvutano wa muungano wa CORD umeleta suluhu kwa muungano huo,
Manake najua shida yao, najua yale ambayo inawakera. Mimi nataka kuambia kwamba tuko na dawa.
lakini je, ni suluhu itakayodumu? Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Shule ya msingi ya Khalsa iliyoko mtaani South C hapa jijini Nairobi imefungwa kutokana na mzozo wa umiliki. Mzozo huo kati ya baraza la jiji la Nairobi na mmiliki wa kibinafsi umewaacha wazazi na butwaa wasijue wapi wapeleke watoto wao. Mzozo sawia na huo pia uko katika ile shule ya Visa Oshwal ambao umeleta hali ya hatihati miongoni mwa wazazi waliofika mapema hii leo ili kuwasajili wanafunzi wapya na kukosa kuhudumiwa. Chama cha walimu KNUT tawi la Nairobi sasa linanyoshea kidole cha lawama kwa baraza la jiji la Nairobi kwa kuzembea na kupoteza shule hiyo kwa wamiliki binafsi.
Shule ya msingi Khalsa mtaani South C imesalia kufungwa milango yake yote. Tayari baraza la jiji limebandika kibao cha kuonyesha kwamba shule hii haiko tena mikononi mwa mmiliki binafsi. Wazazi waliamrishwa kuwapeleka watoto wao katika shule ya msingi Kongoni, lakini changamoto ya idadi kubwa ya wanafunzi haijarahisisha usajili huo kufanyika.
Sasa wakati nimepeleka mtoto Kongoni toka jana, wamesema nilete mabarua na barua zote imebaki kwa hii shule.
Tunapoingia shuleni Visa Oshwal ambayo ilifungwa milango yake jana kwa mkosi wa mzozo juu ya mmiliki wake, wazazi waliofika asubuhi na mapema kuwasajili wanafunzi wapya hawakupokea huduma zozote. Hapa mzazi huyu baada ya kumkosa mwalimu mkuu anaamua kuondoka na mwanaye, ishara kwamba muhula wa kwanza mwaka 2013 umeanza kwa mkono mbaya. Ni hali inayotokana na mzozo wa umiliki ambapo jamii ya Oshwal yenye asili ya Kihindi inadai umiliki wa shule hii ambayo imekuwa mikononi mwa baraza la jiji la Nairobi hadi pale mahakama ilipoamua kwamba shule hiyo ipate mmiliki wa binafsi. Sasa maafisa wakuu wa chama cha KNUT tawi la Nairobi wanalilaumu baraza la jiji la Nairobi kwa kuzembea kuwakilisha shule zake mahakamani.
Shame and disturbing to pupils, parents, teachers, reporting to their schools at the beginning of term one, only to find the school gates locked. All this is happening, and Nairobi City Council, which is supposed to protect the interests of the public, dragging its feet. We are informed that they were not making appearances in court because they were the ones who were in court on behalf of the public.
Someone has been sleeping on the job, and that is why we want to address this issue, because a number of schools have gone.
Swala la umiliki wa shule ya Visa Oshwal limeshajadiliwa bungeni, huku waziri wa ardhi James Orengo akisema suluhu itapatikana, ahadi ambayo haimtoshelezi mzazi anayetaka hatima ya mwanaye kufahamika mara moja.
The ministry has also noted that the school is classified as a public school and registered as such by the Ministry of Education. Under the Education Act, Cap 22211, public schools means, and this is important, a school maintained or assisted out of public funds, as opposed to private or unaided school which does not receive grants out of public funds.
Ni mwaka wa uchaguzi na ratiba za masomo bila shaka zitatatizwa pakubwa. Sasa mizozo kama hiyo ya umiliki inaongeza mzigo na wasiwasi kwa wazazi ambao hawaelewi ni kwa nini wayapitie haya. Hali hiyo inakinzana na katiba mpya inayosema kwamba elimu ni haki ya kila mtoto humu nchini. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tuende katika siasa za kupimana nguvu mkoa wa Pwani, ambapo tunaarifa kwamba siasa zinaendelea kufika kileleni huku wanasiasa wakijiandaa kujitosa kwenye kinyang'anyiro kuwania nyadhifa mbalimbali. Na katika sehemu ya Pwani basi viongozi wamevalia njuga harakati za kupigania ubabe wa eneo hilo, na ndio labda sababu kubwa ya Najib Balala kuonekana akitoa kafara katika kudhihirisha ubabe wake. Je, eneo la Pwani lina kiongozi anayeweza kushawishi upigaji kura kuegemea upande mmoja?
Huku ikisalia kipindi kisichozidi miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu kufanywa humu nchini, Na maswali mengi yanazidi kuulizwa hususan kuhusu siasa za Pwani na ni nani haswa atakayeweza kukusanya kura nyingi za Pwani na kuziweka kwenye debe moja, ikikumbukwa kuwa mkoa wa Pwani ni mojawapo ya maeneo yenye kutarajiwa kuwa na kura ya maamuzi ya ushindi maarufu swing vote. Ni kinyang'anyiro kinachoonekana kuwa kati ya farasi wawili, Jubilee na CORD. Uwanjani kule Pwani inaonekana kuwa wanaowakilisha sura ya Pwani wamezitoa mbawa zao vilivyo.
Mkipata governor kama Babangida ndio atawafaa. To university. Babangida ankwenda Jomo Kenyatta University of Technology akapata master degree ya political science. Waje wapambane na sisi.
Ikiwa ni kipindi kinachotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa na wanasiasa kutumia kila mbinu kujiuza kwa umma, Najib Balala alikuwa hapa na kafara ya kusafisha barabara ya azma yake, damu ya mbuzi hawa ikimwagwa hadharani.
Tumemleta huyu mbuzi tuchinje hapa, tuteremshe damu hapa.
Japo kwa macho ya wengi kafara hii huenda ikamaanisha mambo tofauti, mbunge huyu wa Mvita anatumai kuwa ishara ya damu kumwagika hapa itatoa ukakamavu wa kuwa yeye ndiye mwenye ushawishi, kwani upande mwingine Hassan Joho anajipiga kifua kutikisa Pwani. Mambo yakiwa haya, Pwani itegemea upande upi kwenye kinyang'anyiro hiki kijacho? Angugi, KTN Leo, Nairobi.
Maafisa wa shirika la wanyamapori humu nchini KWS bado wanawafuatilia wawindaji haramu ambao waliwaua ndovu 12 jana asubuhi katika mbuga ya Tsavo ya Mashariki. Mizoga ya ndovu hao 11 pamoja na mtoto wao mmoja ilipatikana hapo jana katika eneo la Bisadi ikiwa pembe zao zote zimetolewa. Wawindaji hao walianza kumuua kiongozi wa familia hiyo kabla ya kuwapiga risasi ndovu wengine baada ya kumzingira. Taarifa zilizothibitishwa na naibu mkurugenzi na msemaji wa KWS Paul Mbugua katika mahojiano na KTN. Mbugua alisema kwamba watapambana na visa kama hivyo katika kuhakikisha juhudi za uuzaji wa pembe za ndovu zinazuia hususan katika kanda hii.
The elephants were shot, and the carcasses were lying in a small area of about 500 meters radius. So that's just a very small locality. It was actually a single family of elephants, and the moment they killed the matriarch, obviously the rest had to mill around their matriarch, and that was why it was very easy to kill them.
Naam, karibu kwenye taarifa za biashara leo, ambapo mtazamaji, huenda sasa baadhi ya wafanyikazi wa umma wakapata hakikisho la nyongeza ya mishahara yao kama walivyoahidiwa na serikali. Hii ni baada ya bunge kupitisha makadirio ya bajeti ya ziada, pesa zinazonuia kusimamia nyongeza ya mishahara ya wafanyikazi hao. Kwa taarifa hii kwa kina, huyo hapa mwanahabari wetu wa masuala ya biashara Victoria Amunga.
Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha, jumla ya shilingi bilioni 32 ya fedha hizo zitatumika kuwapa walimu, wahadhiri, maafisa wa afya na polisi nyongeza ya mishahara yao. Shilingi bilioni 6.7 zitakabidhiwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka, huku serikali ikisalia na jumla ya shilingi bilioni 30.7 kwa miradi mingineyo. Serikali inatarajiwa kuchukua shilingi bilioni 58 kutoka kwenye hazina ya pamoja ili kufadhili bajeti hii.
The same same issues we were raising last time. One, the minister is contravening Article 205. Secondly, of the Constitution. Secondly, this minister is giving the county government 6.8 billion, which is only 3.3% instead of the 15% the Constitution provides, which is 30.4 billion.
I don't understand. I don't know why my friend Duale does not want to understand. Mr. Speaker, the 6.8 billion which has been allocated for the 4 months is for wages administration expenses, was based on actual estimates, which translates to about 15 billion Kenya shillings per month. The allocations for the last 4 months would translate to about 60 billion Kenya shillings, which when compared to CRA proposals for allocation of 30 billion, means that the allocation is actually 200% more than the proposed formula by CRA. Mr. Speaker, the mistake I think my friend Duale is making is this, is there's need to make a distinction between allocations and transfers.
Aidha, serikali imepunguza fedha ilizonuia kufadhili serikali za kaunti kwa shilingi bilioni 36.7. Fedha hizo zilitarajiwa kuanza kusambazwa kwenye kaunti mwezi Juni. Aidha, waziri wa fedha Njeru Githae amewasilisha bungeni miswada inayotoa mwongozo wa utumizi wa fedha katika kiwango cha kaunti. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Naam, kwa sasa tupate soko la hisa na ubadilishanaji wa fedha.